Ndugu mtazamaji, ninakukaribisha tena katika kipindi chetu cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo. Leo tukiwa katika neno la tafakari ya siku, na tunakwenda na somo linalokwenda kwa jina la kumfuata Yesu. Tunakwenda kusoma katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 6 kuanzia mstari ule wa 25. Hata walipomuona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akisema, Amin, amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye uharibifu, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa kwa sababu hiyo. Ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni nafasi nyingine ya wale waliolishwa mikate na samaki wakati walipokuwa kwenye mkutano na Yesu, wakakosa chakula hata wakapatikana samaki na mikate. Ndipo Bwana Yesu akafanya miujiza, watu wale wakala. Walikuwa watu wapate 5,000. Wakala na wakashiba na mpaka chakula kikasazwa pia. Sasa wamemtafuta Yesu, Yesu aliondoka, basi wakamwangalia hawakumuona, wakaangalia na wanafunzi wake hawakuwaona, wakaamua kumtafuta, wakaondoka kwenda Kapernaumu kwa ajili ya kwenda kumfuata Yesu. Lakini baadaye wakamuona pembeni ya bahari, kwa maana ufukweni. Ndipo wakamuuliza, wewe umekuja kufuata nini hapa? Unafanya nini hapa? Ndipo Yesu akawaambia, kwa sababu Yesu aligundua kilichokuwa ndani ya moyo wao. Akawaambia, nyie mnanitafuta sio kwa sababu kwamba mnanitaka mimi, kwamba mnanifuata mimi, lakini ni kwa sababu ya ile mikate mliokula ndio inayowafanya munifuate na munitafute. Sasa watu hawa nafikiri kwa namna moja ama nyingine hawakuwa wamemuelewa Yesu, kwa sababu wao walimwambia Yesu, sasa tufanyeje ili tuweze kuzitenda kazi za Mungu? Kwa sababu hali ambayo Yesu aliwaona nayo kwenye mioyo yao, aliwaona kabisa kwamba kutokana na shibe ambayo walikuwa wameipata wakati ule, ndiyo sasa wameona hapa tutaambatana na Yesu kila mahali anapokwenda, tutamfuata, tutakwenda naye, kwa sababu mioyo yao ilishikwa na ule muujiza ambao Yesu alikuwa amefanya mahali pale. Sasa tunaona katika hali ya maisha yetu ya sasa hivi kuna wimbi kubwa la watu wanaookoka na waliookoka. Ni jambo jema na ni zuri, na ndilo kusudi ambalo Kristo Yesu alikuja kufanya hapa duniani, kwamba watu waache dhambi na waweze kumpokea ili awafanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na inakuwa ni jambo jema katika hilo kufanyika, kwa sababu pia katika Mathayo Mtakatifu sura ile ya 28, agizo kuu ambalo tulilopewa ni kwamba tuende tukawatafute watu waliopotea. Lakini katika habari hiyo ama kwa jinsi hiyo ya watu kuja kwa Yesu, kwa maana kwamba kumfuata Yesu, kila mmoja unakuta ana jinsi yake na ana kitu anachokifuata. Kwa sababu kuna wengine walikula mikate kama hawa. Kwa maana yake nini? Kwamba alikuwa na njaa akapata chakula, na alipoona amefadhiliwa mahali hapo, basi akaona mimi nitakuwa wa hapa. Sasa unakuta kwamba mtu huyu inawezekana amefuata mikate kama hawa walikuwa wamefuata mikate kwa Yesu. Unakuta kuna mtu mwingine alikuwa mgonjwa akapokea uponyaji, na baada ya kupokea ule uponyaji akaona mimi nakaa hapa kwa sababu nimepokea uponyaji. Kuna mwingine alikuwa na shida. Kuna watu wanakuwa na shida mbalimbali, wanaharibikiwa labda kwenye ndoa, kwenye biashara zao, kwenye kazi na kwenye upande wa maisha pia kwa ujumla. Na wanapofika mahali pa kuona wacha nikatafute msaada kwa Yesu, wanakwenda kwenye nyumba ya Mungu, wanamtafuta mtumishi wa Mungu, wanaeleza matatizo yao na wanaweza kusaidika, na wanapatiwa huduma ya maombezi na wanafunguliwa katika maeneo yale. Wanakuwa kama ni ndoa ilikuwa ina shida inakuja inarudi, kama ni kazi labda anapata nyingine, kama alifukuzwa ama anarejeshwa kazini, kama ni biashara unakuta ilikuwa inaenda vibaya, baadaye inaanza sasa kuja vizuri. Mtu huyu anakuwa amepata huduma. Sasa kwa kitendo kile mtu huyu anaona kuwa basi nitabaki hapa hapa. Unaona? Kwa hiyo kila mmoja ama baadhi ya watu wanakuwa wamemfuata Yesu Lakini wakiwa na sababu ya kwamba mimi nilikuwa hivi ndio maana mimi nilikuwa hivi ndio maana mimi nilikuwa mgonjwa ndio maana nikaamua kukaa hapa. Lakini nataka tuangalie maana halisi ya kumfuata Yesu kama neno linavyosema. Maana halisi ya kumfuata Yesu ni pale mahali ambako mtu unajitambua udhaifu wako, unajitambua hali ulionayo wewe ya kwamba sio nzuri. Na sio kwamba sio nzuri kwa sababu unaumwa, sio kwamba sio nzuri kwa sababu sijui umepoteza kazi. Inawezekana ukawa na kazi yako vizuri, inawezekana ukawa unaishi maisha yako vizuri, kama ni kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye biashara unafanikiwa. Yaani maisha yako kwa ujumla katika hali ya duniani yako mazuri na hauna kitu cha kusema kwamba mimi nina shida. Lakini pamoja na hali hiyo ambayo mtu anayo, swala la kumfuata Yesu ni muhimu, kwamba unamfuata ili uambatane naye, na unamfuata kwa sababu gani? Kwa hiyo tunapoangalia kwamba kumfuata Yesu ni nini, kumfuata Yesu ni ile hali ya mtu kujitambua kwamba yeye ni mwenye dhambi na maisha aliyokuwa anaishi yalikuwa hayampendezi Mungu, regardless aina gani ya maisha alikuwa anaishi. Haijalishi alikuwa anaishi maisha mazuri, lakini inawezekana katika yale maisha mazuri ambayo mtu huyu alikuwa anaishi yamempeleka mtu huyu akawa mbali na Mungu. Mathalan, inawezekana kwamba kutokana na kazi nzuri ulionayo, kutokana na biashara nzuri ulionayo, unakuwa na aina fulani ya marafiki, na katika aina ya marafiki hao unajikuta kuna namna moja ama nyingine unamkosea Mungu bila wewe kujua. Mathalan, utakwenda katika kutembea matembezini, ama mko kwenye mazungumzo ya kibiashara ama mazungumzo ya kazi, na pale pale mnakunywa vinywaji ambavyo ni chukizo mbele za Mungu, kwa maana ya pombe, vileo. Sasa unakuta mtu huyu hana shida, hana matatizo, lakini ana shida rohoni kwa sababu ametengana na Mungu. Na huyu mtu anatakiwa atengenezewe mazingira ili aweze kumfuata Yesu, ili aweze kufika mahali sasa pa kuambatana naye. Kwa hiyo tunaona kwamba si kwamba lazima uone umefanyiwa kitu na Yesu ndipo uweze kuamua kumfuata. Hapana, kwamba kumfuata haiangalii sura ya maisha unayoishi nayo hapa duniani kwa sasa. Kwamba kumfuata inaangalia hali ulionayo ambayo inakutenga na Kristo, kwa maana maisha unayoishi, je, yanampendeza Mungu ama yanamchukiza Mungu? Na kama yanamchukiza Mungu, ina maana kwamba kuna kitu kinatakiwa kifanyike ndani yako ili maisha yako yaweze kugeuzwa na kuondolewa pale kwenye ule uharibifu ama kwenye sehemu ile ya uharibifu ambayo ulikuwa umekaa na kuweza kuingizwa katika sehemu iliyo salama. Na sehemu iliyo salama ni ndani ya wokovu. Kwa maana hiyo sasa Yesu hapo aliona mioyo ya hawa watu. Na nataka niseme hivi kwamba hata kama umemfuata Yesu kwa jinsi gani, kwamba ni kwa sababu alikutendea muujiza, kwa sababu ulikuwa na njaa ukashiba, kwa sababu ulikuwa na shida kwenye ndoa yako ikatengenezeka, ama na vinginevyo, Yesu anaujua moyo, anakagua na kuchunguza mioyo yetu na kuijua mioyo yetu ikoje. Kwa hiyo katika hatua ya kumfuata Yesu mpaka ufike mahali pa kuambatana naye, ni moyo wako unahitajika katika eneo hilo. Sio kwamba unamfuata Yesu kwa sababu unaenda kanisani, kwa sababu watu wengine wamedhania ya kwamba kumfuata Yesu ama kuambatana na Yesu ni pale ninapokwenda kuhudhuria nyumba ya ibada. La sivyo, japo ndio. Kwa maana nikisema japo ndio, kwa sababu kwenye nyumba ya ibada ndipo unapokwenda kupokea namna ama unakwenda kupokea elimu ya namna ya kuweza kuishi na Yesu katika maisha yako hapa duniani. Kwa hiyo kwenda kanisani ni jambo la msingi na ni muhimu, lakini usije ukaweka jambo hilo katika hali yako ulionayo ya uharibifu, yani ya maana ya dhambi, ukafikiri kwamba kwa sababu mimi sasa naenda kanisani, kwa hiyo mimi sasa nimemfuata Yesu, ninaambatana na Yesu. Hapana. Tukizungumza swala la kumfuata Yesu na kuambatana naye, ina maana kwamba unayachukua maisha yako na yakabidhi kwake, kwamba umeona kwamba yeye ndio anayeweza kuyabeba maisha yako, kwa sababu katika siku ambazo umekuwa ukiishi ulikuwa unayabeba peke yako, na kwa sababu ulikuwa unayabeba peke yako ulishindwa Kuyabeba maisha yako peke yako. Ndio maana ukawa unaishi kama ulivyokuwa unaishi. Lakini sasa umefika ukatambua ya kwamba maisha ambayo nimekuwa nikiyaishi sio mazuri, na kwa sababu hiyo napaswa nigeuke niweze kumfuata Yesu na kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sasa katika kumfuata ndipo unapokuwa umeshampokea, unaambatana naye katika maisha yako, na katika kuambatana naye Biblia inasema ya kwamba watu wawili hawawezi kupatana, hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. Kwamba mnapatana kwanza ndio mnaanza kutembea pamoja. Na kupatana kwetu na Yesu Kristo ni kwenye kuongozwa sala ya toba ili uweze kukaa ndani ya Kristo. Ili ukishakaa ndani ya Kristo mnakuwa mmepatana. Sasa mnaweza mkaanza kutembea pamoja, ukamshirikisha naye akakushirikisha vya kwake, mnakuwa marafiki, mnaenda katika njia moja. Lakini pale mwanzo ulikuwa unaenda hivi na yeye yuko hapa, kwa hiyo kulikuwa hata unapotaka kumshirikisha jambo kulikuwa kuna umbali na kulikuwa kuna utengano, ila sasa unaweza ukamshirikisha. Kwa hiyo kumfuata Yesu ni swala la wewe kufanya maamuzi ya kwamba nimegundua mimi ni mwenye dhambi na nimefanya maamuzi ya kumfuata Yesu. Na kwa hapo ndipo utakapoweza sasa maisha yako yakawa yamebadilika. Kwa hiyo nikupe shauri ndugu yangu ambaye unayenisikiliza kwamba ufanye maamuzi haya. Kama ulikuwa ni mtu wa kwenda kanisani tu, fanya maamuzi ya kuweza kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.